Mtazamaji, mambo yameweza kuchemuka katika ngome ya Rais William Samoei Ruto ya Rift Valley. Sasa hivi upande wa West Pokot, Kapenguria, mambo yamechemka. Mbunge wa maeneo ya Kapenguria Bwana Samuel Moroto pamoja na seneta wa West Pokot pamoja na wabunge kutoka maeneo ya West Pokot wamekuja pamoja kuandaa maandamano baada ya maafisa wa serikali wa KDF kuwaua wananchi bure bilashi. Wabunge hao wanasema kwamba serikali imeweza kuzembea kwenye kazi yao licha kwamba waliweza kuwachagua na kuweza kuwapigia ubatu kipindi cha kampeni wao waweze kuchaguliwa. Mtazamaji wangu, ndio nakuambia kwamba ifikapo 2027 William Samoei Ruto kurudi mamlakani itakuwa ni matatizo. Tazama hii kanda uweze kusikia jinsi ambavyo watu wanaongea kwa hamaki, alafu niambie kwamba William Samoei Ruto atarudi kweli mamlakani. Mimi ni Mr Eagle 8. Hii ni West Pokot upande wa William Samoei Ruto, ngome yake Rift Valley, kwa sababu West Pokot iko ndani ya Rift Valley. Lakini wanasema kwamba they are now regretting electing President William Samoei Ruto. What is your take?
Pale wakora iko kila mahali, hatukatai hiyo, lakini kama serikali inafanya vitu kama hii, ndio tunasema hii ndio mbaya, the worst government is that one we have now. Na sasa ambayo tumeona hapo Kenya. Haya, wacha wenzangu hao wengine waseme kidogo. Haya, tuko na senator hapa.
Alikuwa mtu mbaya kuanzia kitambo, lakini sasa watu hawakusikia. Sasa ahadi yake na ulimi yake ndio kama hiyo. Kuanzia kitambo tu hata Moi alimkataa. Sasa hii unajua Ruto anakataa. Ulimi yake ni tamu ya kupiga.
Wananchi hamjambo. Mimi leo nina huzuni sana vile ninyi mna huzuni, na nasema pole kwa wale ambao walipoteza watu wao, pole kwa Wapokot wote, pole kwa kaunti yetu yote.
Pia kiba tutaenda wote mpaka huko hivyo kwa IEBC. Sasa mama naona vile anaficha kwa kibanda. Kwanza anaficha kwa kibanda kweli.
Wakati tulipigia hii serikali kura, tulitarajia mema, sio?
Ulimi tamu ndio ilimdanganya.
Sasa badala ya kupata mema tunapata maafa. Hiyo ni mzuri kweli? Kwa hivyo tunasema Kindiki atuambie kitu gani kilifanyika. Wapokot wale waliuawa walifanya nini? Walikosea nini? Walifanyia nini serikali ndio wauawe? Kwa hivyo Bwana President, tunakuambia na tunatarajia utuambie hii ndio mwelekeo ya serikali kwa Mpokot kuua sisi namna hii. Hii ni kitu ambacho hakijawahi fanyika kwa serikali yale yote. Hakuna serikali inapiga watu wake kwa bomu. Bomu ni ya adui ya serikali. Je, Mpokot ni adui ya serikali? Na Mpokot ndiye alipigia hii serikali kura. Na kwa hivyo tunataka commitment ya Duale atuambie hii ilifanyikaje. Haya, askari ambao wamewekwa upande wa Turkana, kwa nini serikali inaweka askari wanawekwa upande wa Turkana na waweki upande wa Pokot? Ili kama ni kuzuia, izuie conflict ambayo inakuja katikati yao. Mbona askari wanakuwa ya Waturkana peke yao? Hawalindi Pokot, hawana haja na interest ya Mpokot. Na kwa hivyo tunadai statement kutoka kwa minister ambaye anahusika na mambo ya defense, Aden Duale, make statement na atueleze kwa nini ilifanyika hivyo, watu ambao ni innocent. Na kwa hivyo tunadai serikali itueleze. Asante.
Junior anamjua.
Bado mimi niko singo ligi. Mungu ndika basi ngono. Lakini tawete wona ke nguna ndege.
Haya, mimi kama mama kaunti nasema Kindiki must go. Kindiki must go. Kindiki must go. Na Duale must go. Mimi nasema
Pigia yako. Pigia Sailo amenipigia.
anakuja bunduki ya serikali.
Usikia anasemaje? Ni kama alikuwa na watch.
Hiyo bunduki inafaa ichunge sisi, ichunge mali yetu.
Unasemaje? Ndio ndugu yako kingine jana anafanana wewe sana.
Kwa hivyo mimi nasema mambo ya kuua wananchi, kuua Wapokot ni makosa, ni hatia. Ni Ruto ndiye alisema Sudi kile si ni Ruto. Unakataa? Sudi kile alikuwa Ruto.
Carlos. Carlos.
Ruto aende ya tatu.
Utapewa Festo.
Saa hii tukitoka hapa tunaenda kuwazika
Ako hapa. Ako na kamera, ndipo naweka stream live.
kama viongozi wetu, tuko na nyinyi mpaka masiku tutapata amani, lakini kama hakuna amani, hakuna no peace, no peace.
Cisco. Cisco.
Basi nataka niseme ya kwamba
Amela. Chikoga na
ya kwanza, pole kwa watu wetu ambao wamepoteza wapendwa wao. Na juzi tumesema ya kwamba ni huzuni kubwa kwa jamii ya Pokot kutoka Tiaty mpaka huko Uganda kwa sababu ya kitendo ya serikali ile ambayo serikali ilitumia nguvu kuua Wapokot ambao hawakuwa na hatia. Tunasema kwamba ni huzuni kubwa na tunataka kulaani kitendo hiyo. Ya pili, kama viongozi wenu tunasema ya kwamba wale ambao wameshindwa kufanya kazi yao, wamepewa kazi na badala ya kufanya kazi kulinda watu na mali yao, sasa kazi yao ni kuwa Wakenya wale waweze kuondolewa kwa kazi na wengine waajiriwe, kwa sababu tunajua ya kwamba wale ambao walituma jeshi sehemu hii ni Mheshimiwa Duale kama waziri, Mheshimiwa Kindiki kama waziri, na wao ndio wanadanganya rais kwamba wanafanya kazi nzuri hapa.
Wale jamaa leo deko na nani? Sawa.
Sisi tunaamini ya kwamba askari wetu wamefundishwa ya kutosha vile ya kulinda uhalifu, lakini hawezi kukata shortcut na kuua watu kutumia mabomu. Hiyo ndio tumesema sisi hatuwezi kubaliana na mambo kama hiyo. Tunasema ya kwamba yule waziri ambaye hajafanya kazi yake ipasavyo lazima aondolewe, na tunataka kuambia Mheshimiwa Ruto kama bado anaamini kwamba Wakenya ni watu yake, asikize vile Wapokot wanasema, na hii maneno viongozi wa Pokot wamesema kila mara, na ni kwamba Wapokot wamebaguliwa katika Kenya hii, na Wapokot wamebaguliwa kwa hii serikali, na hii serikali ni serikali ya Wapokot, lakini ubaguzi ndio hatuwezi kubali.
We. Kwani deko na nani ndio jamaa kuja naye? Si jamaa anakataa kunifungulia.
Alipewa information wrong.
Ndio tunasema ya kwamba sheria ya Kenya iwe Kwa kila mtu.
Ah, Amesema hiyo si page ya Citizen.
Haiwezekani kwamba majirani wetu
Ya Citizen iko na blue tick. Blue badge, hiyo haina blue badge, hiyo haina blue badge.
wamepewa silaha ya serikali alafu Wapokot wananyimwa kwa nini?
Haina ya jana haina. Angalia.
Hiyo ndio tunataka kuuliza Kindiki. Na Ruto mwenyewe alikuwa ametoa amri Pokot wapewe ADR, akakwamia.
Yeye unajua sasa editors wako mengi. Yeye ni kutuma. Ni yeye, lakini sasa wenye anaweka page.
So Kindiki kwanza lazima aende.
Wenye wanaweka page. Admins ye.
Na saa hizi Mheshimiwa Duale tulikuwa kwa ofisi yake akatuambia kwamba KDF ni professional, lakini kitendo ambayo imetokea Lochacha juzi ni ya uzembe na kuonyesha kwamba wale KDF wametuma pande hii wamekuja kufanya kazi ya kuumiza raia. So mimi nataka niambie president kwamba wale ambao umetuma kukuja kufanya kazi pande hii warudishwe kwa barracks, kwa sababu wameleta hasara. Wanajeshi wote wameleta hasara. Kama Duale mwenyewe hawezi kurudisha, waje rais mwenyewe arudishe wanajeshi, alafu tukae vile tumekuwa tukikaa, tuchunge na mali yetu.
Pesa ngom kana ya. Festo. Festo ngom kana ya.
Haiwezekani kwamba serikali inasaidia wengine dhidi yetu, hadi wengine wanasaidiwa na serikali na sisi tunaumizwa na wale na serikali pamoja.
Kana tong na dini. Neto. Kalau mita wana.
Haiwezekani. Ndio tunasema kama viongozi wenu, maneno haya tutasema mpaka isikike kila mahali.
Kalau kayak pakai tidak California.
Ya mwisho, mimi nataka niseme hivi, sisi tuko peke yetu, sisi tuko peke, sisi tuko peke.
Kita kama mana ya?
Sasa tukiwa peke yetu, tushirikiane na tushikane, tuwe kitu kimoja. Kwa mambo ya Pokot tukue kitu, tuongee lugha moja ili tuweze kujitetea kwa pamoja, kwa sababu kila mtu mwingine, hata ile serikali tulikuwa nafikiri inasaidia sisi, sasa wamesimama na wale wengine. So kwa hivyo tuko peke yetu, tusimame imara, tushirikiane kwa pamoja, hatuwezi kumaliza tukiwa pamoja. Alama kwa bas mara moja kwa Pokot ateredo nyoja amba Kenya ni peye, amba Kenya ni peye mi Pokot obin kaya mara moja kwa ambao mi to buno kena makai kela kuna kila kona take pori na pori on pamoja kindo ko Pokot kela kuna kine, kela kuna kine ake sogi kindo ko jedela kwa kengalana ngaliona kona atamaji lakini le ke pakete maswali wakati rete meno wakati ambayo kete chila ko na kapne chichori bidi atoni pori na toni ama ba
Agong.